Today, I read somewhere a quote that says, anything that alcohol touches dies. Anything that alcohol touches, it kills it. Anything. Relationships, friendships, jobs, families. Pombe, alcohol breaks marriages, alcohol breaks homes. Especially dating an alcoholic when you don't drink, it takes a lot of grace and patience and love and prayers. Unacheza na mtu mwenye anakuja saa 8 usiku ni mlevi, anakutapikia ama anakukojolea ama anakuja anaanza kukutusi ama kukupiga mbele ya watoto, and you still stay with them and love them unconditionally. Mi mwenyewe ni I'm a recovering addict, lakini kuna tabia zingine nilikuwa nafanya nikiwa mlevi, hata mi ukinifanyia hizo tabia siwezi vumilia na kuacha. Hata mimi yani zile vitu nimekuwa nikifanya, when I sit and reflect right now, hata mi ukinifanyia hizo tabia siwezi kukua na wewe na hey, enda I'm not a rehabilitation center for badly raised humans. Enda ukapendwe na mamako bana. Pombe, kama we ni mtu uko na kazi mzuri, you become an alcoholic, chances za we kulose job ziko 90%. Mara umechelewa kazi juu ulilala sijui saa ngapi ulikuwa sherehe, mara sijui uko na hangover unatapika, you have a very crazy stomach upset. Kama mimi nikikunywa makali naamka nikitapika vibaya sana naumwa na tumbo, so you're not able to go to work. Other times ulilala, ulikesha, ukatoka kwa bar ukaenda job, umekuja na nguo zenye ulikuwa nazo jana, hujaoga, unanuka. Like vitu ndogo ndogo, wewe kama mwenye unazifanya juu saa hiyo unakuanga uko kwa active alcoholism, you don't notice. But the people around you wana notice, huyu motherfucker hizi si alikuwa tu hivi jana, hebu angalia shati huku, hata hajaoga, alafu uko na ile breath ya pombe, unanuka hiyo steam ya pombe, unaona harufu ya pombe ni kama harufu ya bangi kwa mtu mwenye havutangi bangi. Mtu mwenye havutangi bangi hiyo harufu anaisikianga kutoka mbali sana, na wanasikianga ikinuka vibaya sana. So hata mtu mwenye hakunywangi pombe, hiyo kibreath kia makali, alafu labda ni tangu jana, anasikianga inanuka vibaya, lakini you, because it's in you, inatoka ndani yako, you can't feel it. So vitu kama hizo zina irritate watu, and people will look at you, forgive you, but with time, binadamu sisi tumetengenezwa kuchoka na watu haraka. Watachoka na wewe na utapoteza kazi. Wewe huwezi aminika, huwezi tumwa na thao. Wewe hata kama uko mgonjwa unakufa, upigie mamako umwambie akutumie do, anakuambia enda hospitali utume paybill na uni video call. Juu wewe yani unajuanga tu pesa yako, pesa ikishika, like kama una do unakuanga na mipango mingi sana. Nikishika do nitafanya, nitanunua, nitafanya, nitanunua. Lakini ukishika tu do hivi, kashetani kanakushika. So from my experience right now, right now I'm really thinking about my life choices. I'm really thinking about my life because now I'm sober, I have time to think. Si eti nikiamka naenda kazi, nikitoka kazi nimelewa nakuja nazima, repeat tomorrow. Once you step out of the house in the morning, the first thing unatoa lock. So you don't even, you numb even your thinking capacity. Nikikaa hivi nifikirie jo, hakuna kitu mzuri yenye inatoka kwa pombe. Na mimi hata I'm not, msinichukulie vibaya. Unajua mnasemanga ati oh, mtu akishaacha kitu anataka kujifanya motivational speaker, anajifanya unatu advice. Mi siko hapa kuadvise mtu yoyote. Na mi siko hapa kukuambia uache pombe. Juu mimi si mimi nilikufundisha. Mimi hakuna mtu amekaa chini akaniambia ati Mabeta acha pombe. Na hizo miaka zote zenye nimekuwa na active addiction, hata ungeniambia niache, maybe unipromise kitu, ningeacha for that period of time niget hiyo kitu, alafu niko 100% sure I would have gone back to drinking because it is not what I wanted at that time. I guess mimi ni time yangu tu imefika, ama ni sijui nimebakisha kidogo niokoke, ama nime grow up. It's like a switch in my head was switched off. Sahi ikaswitchiwa on. Now I can think rationally. Now I feel from the bottom of my heart, I just want to experience life from a sober perspective. Yeah? I want to experience every small, small joyous moment.
Experience tiny tiny details. Nikikula chakula nataka nisikie flavor ya kitunguu, nisikie flavor ya pilipili. Si ati nakula pombe nimesimama hivi na sahani lakini ni kustaga na staga. Like, I want to experience the small small joy of life from a sober perspective. No, it has been amazing, by the way. Today I'm 11 days sober after relapse. Target ni 100 days. Sahi sitaki kujipea zile za oh, sitawahi kunywa tena. One day at a time. In AA meetings we usually say as long as hujakunywa leo, you are doing well. Tomorrow, one day at a time. Hakuna ati kukimbiza hii kitu, hatukimbizani nayo. Anyway, I want to review this Java cookies. Hii ni Java cookie made with love. Hii iko na mpaka mapenzi ndani. Nyinyi mnangoja Valentine. Valentine is coming. Show me your baby. My baby ndio huyu. Then it's sealed in red, so it will make a very good like a gift kwa mtu wako. Made with love, it's the color of love. Then also it's heart shaped. So watu wapenda nao, pitia pale Naivas ama pale Java House, shikia mtu wako tukuki bwana. Utamuua na keki. Na utamuua na county bwana. Sasa na Java na sigara, Embassy Lights na Double Switch. Saa zingine nunulia mpenzi tu cookies. Vitu hizi ndogo ndogo, ukiwa mlevi huwezi experience vitu kama hizi. Cookies kama hizi unanunuanga, unaenda nazo hapo kwa bar. Unatoa tu hivi piece moja. Alafu hapo hivyo huo dem mwenye anauza kwa counter anataka, wale venye wako hapo wanataka. So kwa cookie kama hii unapata utakula piece mbili. You can't even enjoy your money. Other people get to enjoy your money. Anyway, moment of truth. Aya. And yeah. I think I just unlocked a new hobby of sampling different things from different places. Vitu zenye sijai jaribu. Oh my God. You can't say this is delicious. Mm-mm. This is delicious. It's so good. It's more than fucking delicious. Oh my God. It's sorry. It's not very crunchy. It's as crunchy as a biscuit can be. Then it's very flavorful. It inaonja kama maziwa kwa umbali. It has this overwhelming milkish taste that I love 'cause napenda maziwa sana. Then mazee, after kuna hiyo after taste mazee ina. This one, if you eat this and you kiss someone, my friend, nguvu ya kukuacha anatoa wapi? Tutafute hela. Nimezoea kujiua na hizi makuki za 60 bob. Hey, no. Oh my God. Hey. Ay. Guys, so far I've tasted this and I've tasted this. So far this is my favorite. This one, hii ukiniletea. Usikie hadi dawa siwezi kulipisha. Unaenda tu na mimi bure. Anyway, stay away from alcohol. Alcohol is going to ruin your life. Kula cookies, kunywa yogurt, enjoy life.